Tupo na Maalim Qassim na kama kawaida mimi nataka nimuulize maswali mawili. Nimekuja kutembelea kwake hapa leo Jumatano. Siku tunarekodi kipindi hiki kwa Jumatano, na Jumatano inakuwa ni siku ambayo unapata maziwa. Ile ni maziwa dawa, ni maziwa nini ya ngamia inaitwa maziwa dawa.
Maziwa dawa.
Bwana bwana, palikuwa na sinema hapa za Bruce Lee, maana yake yani zile sinema haswa unapopata maziwa. Kwani maziwa yale ni nini inakuwa Maalim Qassim?
Yale ni maziwa ya ngamia, lakini ndani yake tumechanganya dawa mbalimbali za kubatilisha uchawi. Kama mtu kalishwa uchawi aweze kuutapika, mwingine hapati ada zake aweze kupata ada zake na kadhalika. Na ndio maana umeona wengine wamepandisha sana, wengine wametapika.
Na ndio maana kuna dada nimeongea naye hapo akawa ameniambia yeye mpaka siku zake zimekuja, na nafikiri pia kwa ajili ni hayo maziwa inakuwa eh.
Ni hayo ya maziwa.
Haya, mimi leo nina maswali mawili Maalim Qassim kutoka kwa wadau, na nitaanza kwenda namba moja ambalo yeye mdau anauliza kwamba ipi sababu inayofanya mimba zake zinaharibika sana. Mtu anaweza akawa na tatizo ambalo linaweza likamfanya mimba zikaharibika haribika. Lakini na meseji mbili, sijui nisome na hiyo nyingine kabisa, ukijibu jibu zote.
Naam, soma nayo nyingine kabisa.
Na nyingine nayo yeye alikuwa anaulizia tena, nilikuwa nazo tatu, hii tatu nitaiuliza wiki ijayo, maana kuna moja ya Mtwara hiyo. Kuna mtu anasema wako wake watatu, lakini kuna tatizo limemtokea huko kwake yeye. Sasa hilo tutafanya wiki ijayo. Lakini la leo hili lingine anasema kwa nini yeye hapati mchumba kuolewa? Watu wanataka kuolewa Maalim Qassim na mume haji.
Kwa
Inakuwaje mtu anakaa muda mrefu hapati mume haji?
hiyo anapata mwanamume lakini hapati ndoa.
Haji, ndoa haiji. Yaani wale yeye ni wale wa pss, dada we mrembo, dada we mguu mguu, dada we nini nini, lakini ndoa haziji.
Hapati.
Maalim Qassim, kwa nini mtu hivyo mrembo anaolewa pale, mwingine unaona kwamba hai, mbona huyu mimi nimemshinda, lakini anaolewa. Wewe uolewi, hii ni nini? Au ni bahati tu au ni nini?
Hawana chagua.
Au anachagua? Yote hayo ndio tuambie wewe. Yeye anasema chagui, lakini ni kwamba hajapata wa kumwambia na kuoa, ila wapo tu wanaomwambia nakupenda, waende nao huko hivyo hivyo.
Mimi naona kwanza hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kuweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine tena. Hizi haya maswali yako yote yanaweza akasimama katika kitu kimoja Dasakina. Hili swala la ujauzito kuharibika na hili swala la kwamba mtu hapati ndoa, na hapati ndoa bi maana anaishiwa kuahidiwa lakini haolewi. Yote haya kwa undani kama utaangalia, kama ule wana tabia nzuri yote, hususan huyu ambaye kwamba haolewi, ana tabia nzuri, anajisitiri lakini haolewi, na huyu mwingine pengine yuko katika ndoa akipata ujauzito naharibika, lakini pengine mwingine kafika mpaka hospitalini kapima tatizo halionekani, lakini akipata tu ujauzito unaharibika. Sababu kubwa hapa ni shetani wa kijini. Shetani wa kijini, yule shetani wa kijini anaitwa muldami. Ni jini wa kiume huyu, anapomsibu mwanamke kama hajaolewa huwa anamwekea mitihani ya kutokuelewa, kwa sababu anakuwa na wivu. Anakuwa na wivu na anakuwa anamwekea kiza katika mwili wake ili mradi yule mtu kwamba asiweze kupata kuolewa.
Ndio jini mahaba huyo.
Jini mahaba. Hakuna aina ya jini anaitwa jini mahaba. Naomba watazamaji wanielewe hivyo. Ingawa leo kuna watu wanajua kuna aina ya jini anaitwa jini mahaba, bali ni vitendo vya mahaba. Umenifahamu vizuri? Anaweza akawa jini maiti, lakini akawa anapenda vitendo vya mambo ya mapenzi. Mtu mwenye jini maiti lakini akawa na mambo ya mapenzi ndio ule ambaye kwamba akifika mumewe akijiandaa tu, ye yuko kitandani anakoroma. Ye hataki kabisa. Kuna mwingine anakuwa na jini bedui lakini anapenda habari ya mahaba. Huyo Dasakina kama uko naye katika ndoa, kama yeye ni mwanamume ana bedui lakini anapenda ana mahaba, utamkimbia kwa sababu hachoki. Kama wewe ni mwanamume una mwanamke ambaye kwamba mkeo ana jini bedui lakini mahaba, utamkimbia kwa sababu muda wote yeye anataka safari zile za usiku.
Mjianze.
Sasa wakiwepo katika mwili Wana tabia kuweka kiza kwa yule waliokuwa naye, wanakuwa na tabia ya kuharibu riski.
Mm. Mm.
Kama wewe mwanamume anakuharibia riski, ili mradi isifikie kipindi ukafikiria kuoa.
Mm.
Kama mwanamke anachokuwekea ni kiza, ili mradi kwamba usiolewe, wewe mtu wa kuchezewa. Na chengine huwa anamwekea mtu hasira za mara kwa mara, jambo si jambo utakuta anamuwakia mwenzake, anaharibu uhusiano wote.
Mm. Mm.
Kama mtu anataka kumuoa, utakuta mtu ana khairi kwa maneno makali, kwa ukali wa ule mwenzi wake, anaona mimi kuoa mwanamke kama huyu ambaye ni mkali kupita kiasi, ndoa yangu haitodumu, mambo mwisho anaharibika, mtu anabaki kulalamika, kwa nini sipati ndoa.
Mm. Siwezi.
Lakini leo tutawafahamisha vile vile faida, tutawapa dawa ambayo anaweza akaitumia mtazamaji wetu hata nyumbani kwake akaitengeneza, insha Allah, kwa idhini yake Allah ukapata ndoa, wewe mwenye majini mahaba na yule ambaye kwamba hana, mwingine ana nuksi tu lakini hapati ndoa, uweze kupata ndoa.
Mm. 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 Mm.
Tutakufahamisha. Kitu cha kwanza unachotakiwa wewe kufanya, kuna tafuta marashi rozi. Marashi rozi.
Marashi Rose. Mm. Mm.
Marashi rozi.
Mm.
Unatafuta wale marashi rozi. Halikadhalika unachukua mti, kuna mti unaitwa wa rusabati, mti wa rusabahi.
Mm.
Ni mimea unaitwa mmea wa rusabahi.
Mm.
Unang'oa ule mmea, baada hapo unakata mizizi yake, unaianika. Baada ya kuianika ile mizizi unaisaga vizuri, unapata unga. Unga ule unachanganya na marashi rozi. Baada ya kuchanganya unatia katika maji yako ya kuogea.
Mm.
Unatia katika maji ya kuogea.
Ya kuoga.
Mizizi ya mmea wa rusabai unachukua unaisaga vizuri. Baada hapo unachukua marashi rozi unachanganya kwa pamoja, inakuwa unatia katika maji yako ya kuogea kila siku. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 13.
Rusabai ndio nini?
Kuna
Mm.
mmea wa rusabai, na insha Allah wiki ijayo nitakuwa nao hapa, nitauonesha. Maana haya majina yanatofautiana.
Mm. Mm.
Unaweza kukuta sehemu fulani unaitwa hivi, Zanzibar unaitwa hivi, pengine bara unaitwa hivi.
Mm.
Kwa hiyo nitauonesha hapa kwa idhini yake Allah wiki ijayo watu waweze kuona, na pengine kwenu huko unaitwa kwa jina jingine, lakini uweze kufahamu, ung'oe, ukate mizizi, uianike, usage, uchanganye na marashi rozi. Baada hapo unatumia kuogea. Unaoga mara mbili kwa siku, mara mbili kwa siku, na insha Allah utapata ndoa. Lakini wakati unaoga huo unanuia, uwe unanuia.
Mm. Unanui.
Na hii mimea da Sakina na nyakati yake ya kuchuma, sio wakati wowote.
Mm.
Naeleza hapa mimea mingi namna inavyofanya kazi, ina wakati wake, na ukenda ukichuma ama ukenda kung'oa uwe safi mwili wako. So mtu na majanaba yako na mipombe yako unaenda unang'oa tu, haitofanya kazi. Na muda wa kung'oa hii mimea, kivuli chako kiwe kidogo. Muda ule ambao kwamba jua linapelekea kivuli chako kiwe kidogo, mwili uwe mkubwa.
Kidogo.
Na kuna nyakati kivuli kinakuwa kikubwa, mwili mdogo.
Mdogo.
Kwa hiyo muda wa kuchimba dawa ya miti za aina yoyote, hakikisha nyakati ambazo kwamba kivuli chako ni kidogo kuliko mwili wako, cha kwanza.
Mm.
Halikadhalika jambo la pili, mwili wako uwe msafi. Halikadhalika jambo la tatu, pale katika ule mmea kama utaona hata viumbe sisimizi, siafu, mwaga angalau sadaka yako pale ya unga, sio pesa. Nenda na unga wako, mwaga pale katika ule mmea, kama riski kwa wale viumbe waliokoko pale. Baadaye chimba mmea wako, tumia, na kwa idhini yake Allah utaona faida kubwa kabisa.
Oh.
Utapata ndoa, dada yangu unayehitaji ndoa.
Mm.
Na yule dada yangu ambaye kwamba ana tatizo akipata ujauzito unaharibika.
Mm.
Wako watu kama hao.
Mm.
Unafika hospitalini unapimwa, tatizo halionekani. Na mara nyingine mtu huyu unaweza akamuuliza Dasakina akakwambia mimi naota ndoto, naingiliwa mara kwa mara.
Mm.
Unapoingiliwa unawekewa uchawi, na ule anakuingia unaitwa al-khadhafa rahmia.
Mm.
Ule uchawi unatengeneza maradhi katika tumbo, unapelekea kuua kiumbe kitakachotunga katika mji wa mimba.
Mm.
Na siku zote utakuta hupati watoto, miaka inakatika, unatumia dawa mbalimbali hospitalini, tatizo halionekani, mwisho unazeeka ukiwa huna hata mtoto mmoja. Lakini dawa zipo, unaweza ukatumia. Na hizi ni zile zile fitna za jini mahaba, kuharibu ujauzito, kuharibu kizazi.
Mm.
Yule atatakiwa atafute majani ya mzambarau, zile zile zambarau, yale majani yake.
Mzambarau, zile zile zambarau. Mm.
Tafuta majani ya mzambarau. Wewe dada yangu ambaye kwamba ukipata ujauzito unaharibika, Chemsha yale majani, yachemke vizuri kabisa kama chai unavyochemsha, yachuje yale maji.
Mm.
Yale maji baada ya kuchuja unatia katika kikombe chako. Baada ya kutia katika kikombe chako, unachukua vijiko 3 vya asali katika maji yenye ujazo wa kikombe cha kahawa. Vijiko 3 vya asali unakorogea, unakunywa. Baada ya kunywa unasubiri tena siku 3, unakunywa tena. Baada ya kunywa siku 3 unasubiri tena siku 3, unakunywa tena. Unaenda mtiririko huu mpaka utakapofika ujauzito wa miezi 9, uache. Yaani kama mwezi wa 3, wa 4, Mnafahamu?
Mti wa mzambarau, majani ya mzambarau.
Ataenda atatumia mpaka itakapofika miezi 9. Akishakujua sasa imefika miezi 9 ndo ataacha. Lakini miezi 8 kushuka chini kote huku aendelee kutumia. Kila baada ya siku 3 anakunywa. Kila baada ya siku 3 anakunywa. Na kama ujauzito ulikuwa na tabia kuharibika, kwa idhini yake Allah, kupitia hiyo dawa tatizo litaisha. Na watu wengi tumeshawapa dawa hizi, wengi sasa hivi wanao watoto. Huko mitaani kuna Kasim Kasim wengi. Maana mtu anazaa mtoto wa kiume anakwambia nakupa jina lako ama nitafutie jina. Kwa hiyo wapo wengi baada ya kutumia dawa hizi.
Hii na mizambarau siku hizi sionioni mizambarau.
Hususan Dar es Salaam mimi hapa sijawahi kuona hata mmoja, lakini Zanzibar ndo naiona.
Sijui mzambarau. Zamani tulikuwa tunakula zambarau nyingi nyingi tu.
Wallahi, lakini siku hizi mwingine haifahamu, mwingine hata zambarau wenyewe Dasakina ukimuuliza mzambarau wenyewe haujui.
Lakini sasa haujui.
Kwa hiyo unaweza ukachukua majani ya mwarobaini ukamwambia haya mzambarau akaelewa.
Aya akakubali.
Kwa sababu haufahamu kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo uliza maswali kwa kupiga simu, ukikuta iko busy vumilia, watu wengi tuna matatizo, baadaye unapiga tena inapatikana. Sakina, wiki iliyopita nilizungumzia ile darsa ya kutangaza yale mafuta ya mgando. Sasa watu wengi wametuma message wanauliza karafuu nazipata wapi? Sikusema karafuu. Nilisema karafuu maiti.
Vitu tofauti kumbe.
Karafuu maiti. Karafuu maiti wanaoshewa sana, inachanganya katika madawa sana wanaoshewa maiti. Ni karafuu maiti. Nilitaja vitu vya kutengeza yale mafuta kwa ule mwenye ganzi, vitu kutembea mwilini, viungo vinauma, mtu aliye paralyze. Nilitaja nta. Nta inapatikana katika nani ya asali. Nikataja karafuu maiti. Karafuu maiti. Halikadhalika kuna Ezekiel Zamda. Ezekiel Zamda katika maduka dawa ya asili inapatikana. Karafuu maiti katika maduka ya dawa asili inapatikana. Nikataja vile vile halmiti. Halmiti. Nikataja mafuta ya alizeti, unachanganya na mafuta ya ndimu, unachanganya na mafuta ya kitunguu saumu, vitu hivi kwa pamoja ukivipika unapata mafuta ya mgando, unatumia kujipaka. Ganzi na mashaka anaweza kuondoka katika mwili wako.
Ganzi na mashaka yanaweza kuondoka kwa wale maswali, basi majibu ndio haya. Msiniulize mimi sijui kabisa. Simeona hapa nikakwambia ni kutwanga twanga, kumbe ni kuchemsha. Kwa hiyo uliza swali kupitia yeye mwenyewe ili mambo yawe mazuri.
Nari nari.